Haya, tunaanza rasmi patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabiki ambaye anasema, jambo patanisho, mimi naitwa Michael na miaka 22 na anasema kwa sasa niko Nairobi kikazi. Ningeomba mnipatanisha na mjomba wangu anaitwa Benson, ana miaka 35 na anasema nilikosana na mjomba mwezi wa sita mwaka huu baada ya kuingia kwa nyumba yake ndani ili kuweka simu yangu charging, na alikuwa ameifunga na yeye mwenyewe alikuwa Nairobi. Sasa akakasirikia eti nimevunja mlango wake, na ile hali niliomba nyanya huo ufunguo. Naomba niweze kumwomba msamaha juu nimemzoea kama babangu mzazi, juu mimi nimekuzwa ujombani, na akanipatia namba yake. We huyu unajua vile mara nyingi unapata kwamba nyumba iko kule nyumbani na uko Nairobi, kifunguo umeachia nyanya ama mtu wa karibu akuangalie nyumba, labda kuja kufagia fagia ama kuoshaosha. Sasa huyu kijana alipata ufunguo, yeye akaingia kwa nyumba mjomba bila idhini, akachaji simu pale kulingana vile amesema, akaondoka. Sasa anasema mjomba amemkasirikia akisema ni kama alivunja nyumba, kwa hivyo angependa kuomba msamaha kwa mjomba wake. Haya ni mambo hufanyika. Juu Ghost Mulee, imagine uko na nyumba pale nyumbani alafu unasikia watu wanaingia ingia tu kwa nyumba yako. Si utakasirika?
No Gidi, unajua shags, nyumba za ushago mtu waga ni kama asset. Kwa hivyo mtu akiingia kwa nyumba yako unapata kwamba hiyo ni shida.
Haya. Kwa hivyo wacha tumtafute anaitwa nani? Anaitwa Michael. Tusikie yasemaje na tuone vile
Please enter your password.
wataweza kupatana
Thank you.
na uncle, kwa sababu amelelewa ujombani, inaonekana kwamba huyu ni ndugu ya dadake nyumbani kwa mama. Kwa hivyo wacha Michael,
Hello.
zima radio hapo nyuma tafadhali, kwa sababu italeta shida.
Hello.
Zima radio kwanza, zima radio kwanza tafadhali.
Redio nimezima.
Tulikuwa tunaisikia lakini zima, ama umeweka speakerphone.
Ah, hapana.
Usiweke speaker, usiweke headphone. Umeweka headphone?
Hapana.
Tungependa kupata vizuri. Kwa hivyo usiweke headphone, usiweke speaker na usiweke radio hapo kando.
Ah. Ah.
Haya, hebu tuambie kwa ufupi nini lilitokea kati yako na mjomba?
Unajua nini bibi?
Ndugu yangu, hii simu yako ni kama bado umeweka speaker. Umeweka speaker ama umeweka headphone?
Hapana, simu yangu iko tu sawa.
Weka basi karibu na mdomo ili tukupate vizuri.
Okay, unanipata?
Haya, kwa ufupi tuambie nini ilitokea.
So ilikuwa mwezi wa sita, na nilikuwa nimenunua smartphone. So unajua ushago hakuna mambo na stima kila pahali, ilikuwa tu yako na sola kwa nyumba yake.
Kwa nyumba ya uncle ndio ilikuwa na stima.
Eh,
Ilikuwa na sola.
ilikuwa na sola, tu na sola kubwa kwa nyumba yake. Sasa mimi naye ni kwamba nyanya ufunguo ambaye ni mama yake ili niweze kuchaji hiyo simu ije kama 5 hours alafu nipie jioni. Kwa harakati sijui nani alimpigia simu ati nimeingia kwa nyumba yake bila kumwambia nimeingia kwa nyumba yake nimefanya nini. Yeye naye akasikia ati nimeingia nyumba yake, nimechukua vitu nimeuza nini. So mimi nampigia simu kutoka hiyo siku mwezi wa sita hadi wa leo hajajua shika simu zangu. So mimi nataka tu kujua hata kama anaona mimi niliiba huko kwa nyumba yake niombe msamaha. Sababu mimi nimekaa naye kutoka kama niko na miaka 3 kwa nyanya yangu, nimekuwa kama ni babangu mimi.
Ndugu yangu, hii simu yako inatutatiza bana. Umeweka simu kwa sikio kweli? Kwa sababu inatusumbua sana, hata tujui kama tuendelee na patanisho ama tufanye namna gani. Inatusumbua. Simu
Nakupata poa, Gidi, nakupata.
sisi nao tunatatizika sana. Okay, kwa hivyo unasema wewe uliingia kwa nyumba kuchaji stima eh? Na ulichukua muda gani kwa hiyo nyumba?
Niliingia kama 2 minutes, kiweka simu alafu nikafunga nikatoka nje. Ndio nilikuwa nataka naenda kazi kitu kama saa 2.
Na vile uliingia kwa nyumba ulichukua chochote, uliguza chochote pale?
Hakuna vile chochote. Nilikuwa tu ni charge mpaka jioni, alafu nichukue jioni kirudi jioni.
Kwa hivyo ulirudi na ukafungua tena na ukarudisha nyanya kifunguu.
Yeah, ilikuwa tu hivyo.
Na wakati ulikuwa unaenda kwa hii nyumba uliambia nyanya unaenda kufanya nini kwa hiyo nyumba?
Hapana, nyanya alikuwa bado analala. So mimi nilichukua tu nini haraka, kufungua haraka.
Kwa hivyo ngoja kidogo. Kwa hivyo bwana Michael ulichukua kifunguu bila kuambia nyanya.
Yeah, nilichukua bila kumwambia yeye.
Unaona hapo ndio makosa inatokea. Kwa sababu kumbuka huyu uncle yako amepatia nyanya kifunguu na pia labda akampatia masharti kwamba mtu yote asiingie kwa nyumba yangu bila idhini yangu.
Ndio, lakini kwa nilichukua ndani.
Wewe ngoja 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 ngoja. Wewe nao ukangoja nyanya amelala, ukanyemelea, ukachukua kifunguu, ukaenda kufungua nyumba ya mjomba. Ulifanya makosa sana ndugu yangu. Kwa sababu nyanya kukupatia idhini. Ingekuwa nyanya amekupatia idhini ingekuwa ni tofauti. Ama ingekuwa ungepigia uncle ambie uncle, naweza chaji simu yangu kwa nyumba yako. Kwa sababu nyumba ya mtu ni mahali pa kibinafsi.
Private property.
Hiyo ni private. Unanipata Michael?
Yeah.
Umeenda mahali kuna kelele, sijui kama unatembea ama unafanya namna gani. Simama mahali moja ili tukupatanishe.
Tembe. Nimekaa tu, nimekaa na nakusikia.
Kuna upepo sana mahali umekaa. Kwa hivyo ulifanya makosa sana bwana Michael. Wacha nipigie uncle yako uombe msamaha. Usiwahi kufanya jambo kama hilo tena, eh?
Ni sawa.
Haya, tunakupatia uncle baada ya dakika kama 2 hivi ili uombe msamaha. Kumbe alichukua hata kifungu bila kuambia nyanya.
It's bad.
Kwa hivyo
Hiyo ni makosa.
Radio Jambo
makosa makubwa sana. Haya, na mtafuta bwana anaitwa nani? Bwana Benson, ili tuone kama wataweza kusameana na huyu kijana, kwa sababu anasema tangu tukio hilo lifanyike hawajaweza kuzungumza.
Please enter your password. Thank you.
Na unajua kijana labda anapanga panga mipango za Krismasi, ikiwa hawezi patana na uncle yake kabla aende Christmas, huenda ikawa ni shida pale. Kwa hivyo namtafuta huyu ndugu. Halo, naongea na Benson? Hello? Naweza ongea na Benson? Bwana Benson unanipata? Hello? Benson, mimi naitwa Gidi. Hello? Benson, umeshika simu yetu lakini uzungumzi. Ni kijana huyu, kijana wako ndiye alikuwa anataka kukuomba msamaha tafadhali, eh? Hello? Okay, Benson ameshika simu yetu lakini hazungumzi. Sijui ni kwa nini. Aya, sijui kama bado amekasirika na huyu kijana bwana namna gani. Wacha nijaribu tena.
Please enter your password.
Wacha nijaribu tena ili
Thank you.
tuone kama atapatana. Hii sidhani kama ni kesi kubwa, hata ingawa tayari tumemwambia huyu kijana tafadhali, alifanya makosa sana kuingia kwa nyumba ya uncle yake bila idhini yake. Unajua chochote chaweza kufanyika pale, unless kama kuna mambo mengine ambayo alifanya ambayo hajafichua. Halo Bwana Benson.
Hello.
Habari gani Benson?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka hapa Radio Jambo, na ni kwa sababu kuna huyu kijana ambaye anakuita uncle,
Aha. Aha. Nani huyu?
anaitwa Michael.
Aha.
Ametutumia SMS hapa, anasema alifanya makosa sana, aliingia kwa nyumba yako bila idhini yako, Na pia bila idhini ya nyanya ambaye alikuwa anaweka kifunguo. Kwa hivyo kupitia Radio Jambo alikuwa anataka kukuomba msamaha kwa sababu anasema hamjakuwa mkiongea kwa muda mrefu.
Sawa, nitampigia baadaye juu niko traffic.
Uko kazini eh? Uko kazini. Okay.
Naenda na drive, nitampigia baadaye.
Okay. Benson. Halo? Halo Michael.
Nitampigia baadaye, niko traffic, nitampigia baadaye.
Okay, nilikuwa naongea tu na yeye. Michael. Michael amepotea wapi? Michael, unanipata?
Nakupata Gidi.
Anko yako anasema atakupigia baadaye.
Oh.
Kwani hujamsikia? Ulikuwa umepotea wapi ndugu yangu?
Nilikuwa namsikia tu, nilikuwa namsikia.
Kwa hivyo umesikia vile ameongea. Una wasiwasi vile anaongea ama una imani atakupigia baadaye?
Gidi hata unaona hata nikimpigia simu yangu hajaishika. Nikipigia mama police call hajai reply, hata najua shida yake ni nini.
Nimesikia hata vile anazungumza ni kama bado amekasirika kwa sababu hata mara ya kwanza ameshika simu yetu lakini haongei. Mara ya pili pia umesikia anaongea haraka haraka kwa sauti ya chini na anasema yuko kwa traffic, atakupigia baadaye. Na unajua mtu kama akizungumza hivyo au hatupendi kumsumbua kwa sababu anaona ni kama tunamsumbua. Lakini angalau umesikia sauti yake, eh? Hiyo ndio sauti yake, huyo ni yeye.
Ni yeye.
Okay, kwa hivyo mimi naomba labda ngoje ngoje simu yake, ikiwa atakuwa amekupigia baada ya muda fulani, wewe utajaribu kumpigia uone kama atashika simu yako na uombe msamaha.
Yes. Pia sasa unajua nyanya pia anaogopa yango, sijui shida nini.
Nyanya pia lazima umuombe msamaha kwa sababu yeye ndiye alikuwa amepewa hiyo kifunguo aweke pale. Kwa hivyo nyanya pia lazima umuombe msamaha kwa kuchukua kile ambacho alikuwa ameweka kama mlinzi bila idhini yake. Ni sawa?
Yes, Gidi.
Lakini mali ya mtu, nyumba ya mtu usiwahi kuingia bila idhini yake, sawa?
Sawa.
Hata kama ni mtu wa karibu, eh?
Yeah.
Kunajua mtu anaweza kuwekelea kesi, anaweza sema tu umeiba pesa pale ndani na labda hamko hata na pesa na hata ufungwe.
Sawa Gidi. Sawa, acha nione kama ananipigia niongee naye. Juu hata mimi sinanga amani penye niko.
Hauna amani mali huko.
Juu huyu jamaa ndiye amenikuza kama baba yangu mzazi, kwa nimejua baba yangu mzazi kama ako.
Ah, hujui babako mzazi.
Ndiye amenilea kutoka utotoni hadi sasa hivi vile niko hivi. Hata vile nitoka nyumbani hata ushago simwambia ndio natoka, juu alikuwa pia amekasirika, mimi nikatoka tu zangu.
Inaonekana kuna mambo mengi mnafaa kuzungumzia ili msameane, lakini mimi naomba ungoje na kwa mengi zaidi napatia na jambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Asante sana.
Haya, asante sana na uwe na siku njema. Okay, visa kama hivi huwa inatokea especially wale ambao wamejenga nyumbani, na mara nyingi unapata kwamba nyumba yako umeweka pale visafi, unangojea labda uje likizo uingie kwa nyumba yako, alafu yule ambaye umempatia kifunguu unapata kwamba labda mtu anakuja achukua, ama yeye mwenyewe ndiye anafungua, labda anaenda pale hata anapiga sherehe hapo, ndo wanataka kuona mpira hapo, ndo wanataka.